Tumesema kwamba sisi tuliangalia tukaona UDA imekuwa infiltrated by thugs, na tukasema kwamba hawa waizi hawatujui sisi watu wa Kirinyaga, haswa watu wa Njukiini wenye wameniita hapa siku ya leo, na mmeniita ndio nihakikishe kwamba yule ambaye leader wenyu amesema hata yeye afadhali akuje kwenyu kiyeye. Vile mimi Wangui Ngirici nilisema nitakuja kwenyu kimimi ama nitacheza kimi. Sasa mimi mmeniambia kwamba watu wa Njukiini hawafanyi nini? Watu wa Njukiini ati hamfanyi nini? Wamesema wamejipanga wenyewe, kwa sababu pale UDA, nani aliwauzia UDA hapa? Nani alileta UDA hapa? Sasa mimi ni mpishi ambaye alikuwa jikoni, na tulipika hii chama tukapika, lakini tukafika mahali nikaona ni kama chakula imewekwa sumu. Na sasa chakula ikiwekwa sumu, si ni vizuri nitoke nje niwaambie chakula iko na sumu? Na chakula ikiwekwa sumu, afadhali watu wakuja waambiwe ukweli. Mimi niliona hapa nitapangwa, kwa sababu watu walikuwa wameanza kuongea na wamesema mambo mingi, na nikaona kwamba ikifika watu wanasema ati ni uoga nilipata. Hapana, mimi nilianza kutuziwa huko ndani. Mimi ambaye nilikuwa very active member, mimi ambaye nilikuwa nimetumia pesa mingi, mimi nataka hata nitume kwa mitandao hiyo matusi niliitwa na wale wako katika UDA, wakasema ati mimi nakosea nikiongea na nyinyi. Niwaulize wale wasichana wetu na vijana wetu wameandikwa katika national government, mnataka niwatukane ama niende kwao ninyenyekee wanipatie project? Ninyenyekee wanipatie project, si ndio? Alafu nikaambiwa ati the enemy of my enemy, the friend of my enemy is my enemy. Kwa hivyo mimi nikaambiwa mimi nimekuwa enemy kwa sababu nimekuwa rafiki ya Kibicho, na Kibicho ako na kura hapa. Mnajua hivyo? Si atanipigia kura na watoto wake na familia yake. Sasa mimi nikauliza, na huyu mwingine ambaye ni mwizi ambaye ameibia wana Kirinyaga na ni enemy ya wana Kirinyaga na amekuja, si sasa yeye hata yeye ni enemy ya wana Kirinyaga? Kwa hivyo UDA ni enemy ya wana Kirinyaga. So nikasema watu wa Kirinyaga pia wamesema, so the enemy, the friend of my enemy is my enemy. Kwa hivyo UDA imekuwa rafiki ya enemy wetu, kwa hivyo UDA ikakuwa enemy. So mimi nikasema wacha niondoke, mkiendelea kupangwa hapo, wacha nipangwe na wana Kirinyaga.